Karibu sana katika sehemu hii ya 25 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Youngson Almed anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 24 tulisha pale ambapo nilikuwa nimepokea ujumbe kwa mara ya tatu tena, na aliyekuwa na utuma ujumbe ule alikuwa anajulikana kwa jina la Damu Yangu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana sana katika sehemu hii ya 25. Ujumbe ule ulizidi kunichanganya, ikiwa ni mara ya pili mtu anajitambulisha kwa jina la Damu Yangu. Ulizidi kunichanganya sana ujumbe ule. Ulizidi kunichanganya sana ujumbe ule. Na siku ile ilikuwa ni asubuhi, nikachukua simu yangu na kisha kumpigia Dani. Dani alipokea na kisha kaniambia kwamba naye alitaka nipigie ili aniombe nimsindikize sehemu. Alisema naye alitaka nipigie ili aniombe nimsindikize sehemu asubuhi ile. Nikakubali kwenda naye kwa sababu nilikuwa sijatembea hapo kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo nikakubali kumsindikiza. Nikajiandaa vizuri na kisha kuvaa mavazi yangu mazuri, na kiukweli nakwambia mimi nilikuwa napenda sana kuvaa nguo fupi na za kubana mwili, na huwa nikivaa nilikuwa napata sana shida kutoka kwa wanaume ambao nilikuwa nakutana nao njiani. Nilikuwa napenda sana kuvaa nguo za kuvutia. Ilikuwa inafika hatua mpaka vijana wadogo walikuwa wananitongoza wakidhani kwamba tunalingana kiumri, japo mwili wangu na muonekano vilikuwa ni vidogo, lakini nilikuwa ni mkubwa. Siku hiyo niliondoka baada ya Dani ya kwamba nitamkuta kwenye kituo cha sheri ya mafuta. Nikaondoka na nikamkuta kweli kama alivyoniambia, na alikuwa kwenye gari lake, nami nikafungua mlango wa upande wa pili na kisha kuingia kwenye gari. Nikaingia kwenye gari ya Dani. Marashi akanikaribisha ndani ya gari lake. Nikafurahi sana kumuona Dani akiwa amependeza vizuri mno. Alikuwa amependeza mno Dani. Nikafurahi sana kumuona Dani akiwa amependeza. Pole. Ya, asante. Niliwasha gari na kisha tukaanza safari ambayo hata hakuniambia kabisa wapi tulikuwa tunaenda. Niliwasha gari na kuanza safari, lakini kumbuka hakuwa ameniambia kabisa wapi tulikuwa tunaelekea. Niliwasha tu gari na kuondoka. Tulitembea huku tukiwa tunacheka kwa furaha sana ambayo tulikuwa nayo, na safari ilikuwa ni ndefu sana, nami nikaanza kuwa na wasiwasi kidogo. Safari ilikuwa ni ndefu mpaka nikaanza kuhisi wasiwasi. Dani, hivi tunaenda wapi? Niliweza kumuuliza Dani. Baada ya kuona safari haiishi, niliweza kumuuliza Dani tulikuwa tunaenda wapi. Kuna mtu nataka nikakutana naye, ni ndugu yangu lakini pia ni rafiki yangu. Haya sawa. Hatimaye tukatoka nje ya mji kabisa na tukawa tunaendelea na safari. Na baada ya muda kupita tuliingia kwenye kijiji kimoja. Watoto walianza kulikimbilia gari kwa nyuma, na ilionyesha kwamba ni sehemu ambayo magari hayakuwa yanapita mara kwa mara. Tulitoka nje ya mji kabisa na kufika katika kijiji kimoja. Ilikuwa ni mbali mno, ilikuwa ni mbali. Na baadaye tulifika sehemu na Dani akasimamisha gari. Kuna mtu anaitwa Lati na nimeambiwa kabisa kwamba anaishi maeneo haya. Alizungumza Dani, alizungumza vile. Kwani hauna hata namba yake kwamba umpigie? Sina kwa kweli. Hebu ngoja nijaribu kuuliza pale. Dani akaondoka na kisha akaenda kwenye sehemu moja ambayo palikuwa na watoto wakiwa wanacheza mpira. Aliwasogelea wale watoto kwa lengo la kumuuliza mtu yule ambaye alimtaja kwa jina la Lati. Alifika na kisha kumuita mmoja. Sikusikia kabisa alikuwa anazungumza nini, lakini nikamwona yule mtoto akiwa ananyosha kidole chake kana kwamba alikuwa anamuonyesha Dani. Alinyosha kidole chake kana kwamba alikuwa anamueleza kitu Dani. Dani aliendelea kusonga mbele akielekea kule ambako alionyeshwa na yule mtoto, nami nikaanza kushangaa sana na nikaanza kujiuliza wapi alikuwa anaenda na ni mtu gani alikuwa anamfuata. Nilianza kujiuliza.
Nilianza kujiuliza maswali yale, nikaingia kwenye gari na kisha kufungua redio ili niwe nasikiliza muziki. Na nikiwa ndani ya gari nikamuona Dani kupitia kioo akiwa amesimama na mwanamke. Nilimuona Dani akiwa amesimama na mwanamke, moyo wangu ghafla ukauma sana. Uliuma sana moyo wangu, uliuma. Moyo wangu uliuma sana baada ya kumuona Dani kasimama na mwanamke. Dani ameniacha humu kwenye gari na anaenda kukutana na mwanamke. Kweli wanaume hawa kumbe wote ni sawa tu, nilijisemea mwenyewe huku nikiwa nashuka kwenye gari. Nilizidi kumtazama Dani, na kwa bahati nzuri au mbaya, yule mwanamke sikuweza kumuona sura yake. Moyo wangu ukanituma niende pale ambapo ilikuwa amesimama, ukanituma niende pale. Moyo wangu ukanituma kwamba niende pale pale walipokuwa wamesimama Dani na yule mwanamke. Nilianza kutembea taratibu na kisha nikamwona Dani akitoa pesa nyingi sana mfukoni mwake na kisha kumpatia yule mwanamke. Nilimuona Dani akitoa pesa nyingi sana mfukoni na kisha kumpatia yule mwanamke, na kitendo kile kwa kweli kiliniuma sana, kiliniuma. Yaani mtu anafanya vile mbele yangu, je, akiwa peke yake inakuwaje? Niliumia sana kuona vile. Niliumia sana kuona vitendo vile. Hapo niliamua kurudi nyuma tena, sikutaka kabisa kurudi naye. Sikutaka kabisa kurudi naye Dani. Sikutaka kabisa kurudi naye. Wakati nageuka na kuanza kurudi nyuma, Dani aliniona na kisha kaanza kuniita. Akaniona Dani kwamba nilikuwa narudi, alianza kuniita, Hawa, Hawa. Sikutaka kabisa kusikia hata sauti yake. Sikutaka. Nilizidi kukimbia na ikanibidi niingie njia nyingine ambayo hata gari isingeweza kabisa kupita. Ikanibidi niingie njia ya porini ambayo gari isingeweza kabisa kupita. Na hayo yote nilifanya ili tu asiweze kunifuata na gari lake. Machozi yalianza kunitoka sana na nikahisi kwamba mimi ni mtumwa sana wa mapenzi. Nilizidi kukimbia na kisha nikafika sehemu kulikuwa na bomba. Nilikimbia mpaka sehemu ambapo palikuwa na bomba. Niliomba maji, wakanikingia na kisha kunipa. Nilikunywa na kisha nikaondoka. Nilifika barabarani na kisha nikisimamisha gari ambalo likanifikisha hadi mjini. Nilifika nyumbani na kisha kuingia mpaka ndani. Nilichoamua kukifanya ni kuvunja kabisa laini yangu ya simu ili nisiweze kabisa kuwasiliana na Dani. Nilivunja laini yangu. Nilichokifanya ni kuvunja kabisa laini yangu ili Dani asiweze kunipata tena. Nilivunja kabisa kabisa laini yangu. Kwa muda ule sasa nikaamua nisijiingize tena kwenye mahusiano yoyote yale. Nikaamua bora kuwa peke yangu na kujituma katika kazi zangu. Nikaamua kutojihusisha kabisa katika mapenzi. Nikaamua kuwa mwenyewe bila kuwa na mpenzi, na sikutaka kabisa nimtegemee tena mwanaume au hata kumwamini. Sikutaka kabisa. Sikutaka kabisa nimtegemee mwanaume kwa chochote. Nilichogundua ni kwamba wote ni waragai. Maneno yao matamu yatakushawishi na kujiona wewe ni mpendwa sana au wewe ni mzuri mno. Atatumia kukuhonga pesa nyingi sana na kisha kukupa ahadi za uongo. Kisa na madhumuni yake ni kukutumia kimwili. Akifanya hivyo basi anakufanya kuwa kama chombo cha starehe, na mwishowe akikuchakaza na kuacha njia panda, na unachoambulia ni machozi na magonjwa tu. Nilikaa chini na kuanza kukumbuka maisha yangu toka ninusurike kubakwa na baba yangu wa kambo, na kisha nikajiingiza kwenye biashara ya kuuza mwili wangu. Nikakutana na Kidema na hatimaye akanitelekeza, na kisha nikakutana na Dani naye akanisaliti tena mbele ya macho yangu. Niliona bora niachane kabisa na hayo mambo, kwa sababu kama ni ujuzi mimi nilishindwa. Nikaona bora niachane kabisa na mapenzi, kwa sababu kama ni ujuzi basi mimi nilikuwa nimeshindwa. Nikaanza kujituma katika kazi zangu huku nikiwa na malengo mengi sana. Japo nilizidi kutongozwa na wanaume wengi sana, lakini hakuna hata mmoja ambaye nilimkubalia kimapenzi. Hakuna kabisa hata mmoja. Hakuna kabisa hata mmoja ambaye niliweza kumkubalia kimapenzi, licha kwamba walikuwa ni wanaume wengi sana waliokuwa wananitaka. Biashara yangu ilipata faida kubwa sana. Nikafanikiwa kununua vitu vya ndani vyenye bei ya thamani sana. Maisha yangu nikaona yameanza kubadilika, licha kwamba sikuwa na mwanaume kabisa wa kuweza kunisaidia. Nikaona maisha yangu yameanza kubadilika. Ndani ya mwaka mmoja nikafanikiwa kununua kiwanja changu, Na siku zote hizo nikiwa naishi peke yangu, sikuwahi kabisa kusikia taarifa zozote kuhusu Kidema. Nilikuwa sijawahi kabisa kusikia. Nilikuwa sijawahi kabisa kusikia taarifa zozote kuhusu Kidema. Ulikuwa umepita ni mwaka tangu aniage kwamba anaenda safarini na kuweza kabisa kurudi tena, ya kuweza kabisa kurudi. Aliaga kwamba anaenda safarini lakini hakuweza kabisa kurudi. Na huku nyuma alikuwa ameniachia pigo kubwa sana ambalo alikuwa ameniulia mwanangu. Alikuwa ameniachia pigo kubwa mno. Siku moja niliwahi kazini kwangu, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya sherehe ya rafiki yangu mmoja ambaye zamani aliweza kunialika. Sherehe ile ilikuwa inafanyika usiku, na kwa kuwa nilialikwa ikabidi niwahi kwanza kazini kwangu. Nikafika sehemu ambapo nilikuwa na duka langu na nilikuwa naendelea kuuza, alikuja binti mmoja. Wakati nilikuwa naendelea kuuza katika duka langu, alikuja binti mmoja. Samani dada, namuulizia mtu mmoja anaitwa Kidema. Aliniambia binti ule, na alionekana ni binti mwenye miaka kama 15 hivi. Alikuja dukani kwangu na akawa namuulizia Kidema, kwani nimeambiwa Kidema anapatikana hapa? Nilimuuliza swali. Hapana, nauliza tu dada. Kwa kweli hata mimi simjui na sijawahi kabisa kusikia hilo jina. Nilimjibu na kisha kaondoka zake, lakini alikuwa anaonekana kama ni mtu mwenye huzuni sana. Alikuwa anaonekana kama ni mtu mwenye huzuni na sikujua kabisa alikuwa na ukaribu gani na Kidema. Niliendelea kuuza jioni, ambapo nikafunga duka langu na kisha kurudi nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya sherehe. Niliweza kufika ndani na kisha kupika chakula, na baada ya kula nikaingia bafuni na kuoga, na kisha nikavaa nguo zangu kama kawaida, nikapaka lipstick zangu na kisha kuvaa wigi langu vizuri. Siku hiyo nilikuwa na mzuka sana wa kunywa pombe, lakini pia nilikuwa na mzuka sana wa kufanya kila aina ya starehe, lakini sio ngono, kwa sababu ngono kwangu niliona kama ni sumu. Mapenzi kwangu niliona kama ni sumu. Niliondoka kwa bodaboda mpaka kwenye sehemu ya sherehe, nikapokelewa na rafiki zangu na kisha nikampatia zawadi yule rafiki yangu aliyekuwa anafanyiwa sherehe. Watu walikuwa ni wengi sana, na taa za mle ukumbini zilikuwa zenye mvuto sana na zilikuwa na rangi tofauti tofauti. Kwa kweli palikuwa pamependeza sana, na mziki uliendelea kupigwa na watu wakawa wanazidi kufika. Mimi nilikuwa kwenye meza na rafiki yangu mmoja, na pale mezani palikuwa na viti vitatu. Kwa hivyo tulipokaa, kiti kimoja kilikuwa hakina mtu kabisa. Palikuwa na viti vitatu katika meza tulikuwa tumekaa na rafiki yangu, kwa hivyo kiti kimoja kilibaki wazi. Bia ziliweza kuletwa kwa wingi. Nilifungua na kisha nikaanza kunywa huku mziki ukiwa unaendelea kupigwa. Furaha ilikuwa imetutawala sana katika ukumbi ule, na baada ya kumaliza kunywa chupa tano, tayari pombe ilikuwa imeshaanza kupanda kichwani. Baada ya kunywa chupa tano za bia tayari pombe ilikuwa imeshaanza kunipanda. Nikaondoka pale na kwenda sehemu ya kujisaidia haja ndogo, na baada ya kurudi pale nikakuta yule rafiki yangu kamleta mwanaume. Nilikuta rafiki yangu amekaa na mwanaume, ikabidi nikae kwenye kiti changu. Rafiki yangu, huyu ni nani yako? Nilimuuliza yule rafiki yangu kwa sauti ya ulevi. Nilimuuliza rafiki yangu aniambie kwamba yule mwanaume alikuwa ni nani. Hata mimi simjui, ametoka tu huko na kuja kukaa hapa. Mimi nikahisi labda kakufuata wewe. Rafiki yangu aliweza kunijibu vile. Aliweza kunijibu vile rafiki yangu. Kiukweli mimi nilikuwa nimelewa sana. Nikajaribu kumwangalia yule mwanaume lakini sikumtambua kabisa. Sikumtambua kwa sababu nilikuwa nimelewa. Sikuweza kumtambua mwanaume yule kwa sababu pombe ilikuwa imenijaa kichwani. We kaka, unaitwa nani na umemfuata nani hapa? Nilianza kuzungumza kilevi. Nilianza kuzungumza kilevi kumuuliza maswali mwanaume yule. Rafiki yangu, hawa wanaume ni wauaji sana. Yaani mimi rafiki yako nilikuwa na mwanaume, nakwambia alimuua baba yangu na akaamua kumuua mwanangu. Mpaka sasa ni mwaka umepita, hajawahi kabisa kurudi tangu aniage kwamba anaenda safarini. Niliumia sana, niliumia na sitaki kabisa mwanaume yoyote maishani mwangu. Nilikuwa nazungumza vile kilevi. Nilikuwa nazungumza vile kilevi. He? Alimuua baba yako na mwanao. Sasa ilikuwaje? Rafiki yangu akaniuliza huku akiwa anashangaa. Akaniuliza huku akiwa anashangaa.
Yaani wewe acha tu, sitaki kabisa nikumbuke mengi, ngoja ninywe bia zangu. Mwanaume yule hakuzungumza neno lolote zaidi tu ya kunitazama. Tulikunywa na kisha tukaanza kuimba kwa pamoja mpaka usiku. Hatimaye sherehe iliisha, nami ikabidi nimpigie simu dereva wa bodaboda ili aje kunichukua. Alipofika nilipanda pikipiki, lakini cha ajabu niliingia kwenye nyumba ambayo niligundua kwamba sio nyumba yangu. Cha ajabu wakati naingia nyumbani nikajikuta naingia katika nyumba ambayo sio kwangu. We kijana, mbona umenileta sehemu ambayo sio kwangu? Niliweza kumuuliza yule bodaboda, lakini nikasikia tu sauti ya mtu mwingine. Niliweza kumuuliza yule bodaboda kwa nini amenipeleka sehemu ambayo sio yangu, lakini nikasikia sauti ya mtu mwingine akiwa ananijibu, hawa ni mimi Dani, na kuomba leo utalala nyumbani kwangu. Japo nilikuwa nimelewa, lakini nilibaki tu nimeshangaa. Nilibaki tu nimeshangaa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 25 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 26 ndani ya Najuta Kuolewa.